Ya nini kuhusiana na nyumba yako?
Nilifuata na hoilo kuja kuniambia nyumba yako unagombana na majirani, tunani nifuatilie nani nini nyinyi wenyewe hati
Hati ya majengo.
ndio akafuatilia hati kuja kupanda mawe, naambia leta hela tukalipie, nampa hela naenda kulipia, ingine anakula ingine analipia huko. Kae mwisho wa siku naona watu wanakuja, mimi mshama unadaiwa benki milioni 75 ukalipe. Nini nilienda kukopa lini? Sijaenda kukopa mimi. Ndio imekwenda kwenda inajulikana aliyokopa hoilo. Ndio hivi mimi matatizo nayapata mimi. Sikukopa mimi. Wala walikuja kunipakia kwenye gari kunipeleka huko, hii alipata hapa hapa yeye.
Wakina nani kuchukua kwenye gari?
Hakunichukua hata mtu kwenye gari. Alikuja tu kuniibia hapa hapa basi.
Huyo ni nani wako?
Hata sijui kabila yake. Na sina udugu naye, nasikia Mchaga.
Wala huna udugu naye?
Na mimi Matumbi, yeye Mchaga, sina udugu naye.
Ni jirani?
Jirani wapi? Anakaa wapi huko?
Mlikuwa mnafahamiana tangu zamani, yani mlikuwa mnajuana, mna ukaribu?
Au karibu. Yeye kajipendekeza.
Kajipendekeza kwako. Kajipendekeza kaja.
Haya ndio kaniibia hati yangu. Kenda kukopea hela kumpa nani? Ambaye mimi simjui.
Jamani.
Na
Kwa hiyo hati yako mpaka leo inashikiliwa na benki.
iko benki mpaka kesho.
Kwa watu wa benki walivyokuja hapa wakakwambiaje?
Wameniambia natakiwa hilo ajibike atoe. Walinkamata wandani wakalaa siku tatu sijui wakantoa, anatembea tu nje. Yupo
Na hajaja tena tangu watu wa benki walivyokuja hapa.
aje tena? Hajaja. Hajaja wala fununu yake. Yupo lakini hati iko benki.
Kwanza bwana alipomdhibiti huyu bibi kumwambia anamfuatilia hati ya kupanda ardhi, yani ya leseni ya makazi, ndipo alipomdhibiti akamwambia humo ndani asiingie ndugu yako aina yoyote, watakuja watakuua. Na kweli bibi akawa anacharuka, yule anamfanya kama ndo mwanawe wa karibu, anamtuma anaenda kulipia majengo, anamtuma maji, kila kitu, shughuli zote za nyumbani mpaka chakula akawa anamhudumia bwana Urio. Mimi nikija namwambia bibi, hata kama mimi unanichukia, lakini huyu Mchaga sio mtu, muangalie. Mwisho wa picha ndo tunakuja kusikia bwana nyumba inauzwa. Mimi nikasema siwezi kukanyaga kwa sababu kwa matukio naweza nikasema bibi mwenyewe ndo ambaye anafanya nini, anampendekeza, lakini watu wakanambia usifanye hasira, yule bibi umri umeshaenda, yule amemlagai. Ndio ikabidi sina jinsi, nikaitwa na mwenyekiti wa tawi la Kilimahewa Kawe, yeye na mimi ndo tukaanza kuambatana kufuatilia hili swala mwaka 2015. Inasemekana huo mkopo bwana Urio alikopa 2013. 2015 tukaongozana na maafisa wa benki tukampeleka mpaka pale kituo cha polisi. Huyu bwana ikafikia hatua akasema mimi nitauza nyumba yangu. Lakini hatimaye ikawa mtu wa kufuatilia hakuna, na huyu bibi amemwona umri ushafanya nini? Umekwenda, wakapuuzia hili swala. Tumekaa 2019 mwezi wa kwanza likaibuka tena na ambapo nyumba ya bibi inapigwa mnada inauzwa. Ndipo huyu bibi alipoanguka, pressure imemshika, anayeingia mjui anayetoka mjui. Mimi nikaongozana na mwenyekiti ndo naendelea kulifuatilia mpaka hivi sasa, na hili swala tangu mwezi wa pili tarehe 28 liko polisi. Tukiuliza utaratibu unakwendaje, wanasema bado upelelezi unafanya nini, unaendelea. Mpaka Jumamosi iliyopita wakaja tena watu wa benki kuja kupiga mnada, hii nyumba inauzwa milioni 50. Sisi tukampigia simu mkuu wa kituo akasema hawezi wakauza, mimi nakuja kuziwia. Ndipo hapo mimi nilipoona hii hali sasa inakokwendea huku siko kuzuri. Natapatapa ili mradi Magufuli apate kusikia, wazidi juhudi kunisaidia huyu bibi atapataje hii nyumba yake. Kwanza mpaka sasa hivi mwenyewe nilikuwa ni mfanyabiashara wa vitumbua Mbagala, kwa Mbiku nimeacha, nipo hapa ndo naishi na huyu bibi. Huyu bibi mpaka sasa hivi ndugu wote wamemsusa, wanasema akamndio ndio hajafanya nini, amsaidie. Lakini mimi nikiangalia ni bibi yangu mzaa babangu, nitamwachia nani? Ndio nipo napambana na hili swala mpaka nijue mwisho wake. Msaada nasaidiwa na majirani, mpaka hela ya kula inanishinda. Wapangaji washalipa kodi zao, utaenda kumforce mpangaji umwambie lazima ulipe hela, na akiangalia sasa hivi nyumba inapigwa mnada, anaweza akatoa hela yake? Hawezi.
Ndio maana ninaomba mnisaidie, Magufuli popote alipo, akinisikia hichi kilio amsaidie huyu bibi, kwa sababu imefikia hatua sasa hivi akili zinaingia zinatoka. Lakini sababu ya na mkopo tulivyofuatilia wa benki wanasema aliyokopa mzamini ni na amemdhamini nyumba ya bibi mwanao wa Mshamu ambaye anasema yeye ni mama yake mzazi. Wakati mimi hilo Mchaga, sisi watu wa Kilwa hatufanani. Amegombanisha na familia na mpaka sasa hivi umekuwa mfarakano mkubwa.
Bibi huyu hana watoto.
Bibi alizaa babangu tu ni mmoja na ameshafariki basi. Wajukuu tumebakia wawili, mimi na kakaangu. Kakaangu naye anahangaika, mimi ndo nimebaki hapa na huyu bibi.
Kwa hiyo mwenyewe nyumba bibi yake bibi, lakini kapangisha nyumba yake.
Amepangisha na wapangaji humu ndani. Lakini wapangaji kwa sekeseke hilo wanaloliona, nani atakubali akae?
Wewe unamjua?
Hiyo nilikuwa namuona hapa na hadi nyumbani kwake napajua yeye. Na akiniona mimi nimefika anamwambia bibi mfukuze huyo aondoke. Kwa sababu namuona ananiangalia jicho baya, kumbe alikuwa na ubaya wake ambao anataka kuufanya.
Nyumbani kwake ni wapi? Sasa mshaenda nyumbani kwake kufuatilia?
Nyumbani kwake ni soko jipya.
Mmeshaenda.
Tumekwenda na tushawe kwenda kumweka pale kituoni. Mpaka jana tumemuuliza afisa wa polisi, huyu mtu mnamwachia anakuwa uhuru nje? Wanasema hajaua. Upelelezi bado unafanya nini? Unaendelea. Na mpaka sasa hivi polisi hatua ilipofikia aliambiwa akamtafuta huyo. Mpaka jana afisa wa polisi alikuja kumhoji bibi na watu wa benki walifika hapa. Lakini wale watu wa benki cha ajabu wakawa yani wanahangaika, wanamwambia bibi tunaomba utusaidie kwa sababu tupo kwenye janga hili zito. Tunaomba utuokoe bibi. Bibi akasema mimi siwatambui. Afisa wa polisi akasema bibi anasema hawatambui. Na hata kule kituoni tulibishana, nyinyi mnasema bibi anafanya nini? Anaujua huu mkopo. Nyinyi ni matapeli. Wale maafisa benki wakafunga safari wakaondoka na yule askari. Leo askari amepiga simu anasema hajapatikana. Wamemfuatilia mpaka maduka hayo ya Kariakoo, maduka amefunga na amekimbia, amerudi kwao Moshi.
Kwa hiyo mkopo ulikuwa ni shilingi milioni 75.
Milioni 75. Analala hapo barazani, godoro lake ni lile, baridi lake, jua lake, mvua yake.
Kwa nini analala nje?
Ndio maamuzi mwenyewe anasema bora mimi nife kwa sababu hatua nilipofikia ni mbaya.
Ameanza kulala hivi tangu zamani au kipindi?
Analala tangu siku nyingi, lakini hapa kati alirudi ndani. Ila sasa hivi ilivyotokea ile tukio, ukimwambia bibi tuende kae ndani, anakuambia mimi siendi ndani. Siwezi kwenda. Bora huyo aje aniue, biashara ifanye nini? Iishe.
Na mwenyewe nyumba yake ali nani? Eti bibi, nyumba yako ulijenga mwenyewe au ulijengewa na mume wako au ulipata katika mazingira?
Jenga mwenyewe, nimekata mkaa porini, nimekaa miaka 9.
Sema bibi.
Nimejenga mwenyewe, nilikuwa nakata mkaa, nimekaa porini miaka 9 kukata mkaa
Ukajenga mwenyewe.
mwenyewe. Hajanisaidia ndugu wala mtoto wala mjukuu, mwenyewe kipeke yangu.
Ndio nyumba ya bibi na ndio mazingira yake. Bibi ana eneo kubwa na nyumba yake ni kubwa kweli. Nyumba yake ni kubwa na eneo lake ni kubwa, lakini ndio hivyo ametokea mjanja mmoja ambaye hamuogopi Mungu, anataka kufanya mambo ya dhulma kwenye mali ya bibi. Bibi mwenyewe anakuambia kachoma mkaa, kashinda porini kwa ajili ya zoezi la kujenga hii nyumba yake miaka hiyo. Kwa hiyo yani jamani, kiukweli ndio hivyo mazingira ya nyumba ya bibi kama mnavyoiona. Nyumba yake na wapangaji, lakini bibi amegoma kulala ndani, analala nje.
Anajulikana sana na anapita juzi kati hapa, kapita pale nyumbani. Nikamwangalia anainama chini, kila mtu anamuonea aibu. Yule mzee ina maana tapeli. Sasa mzee kama yule kufia kuja kumtapeli bibi kama huyu ana maana gani? Yaani ina maana yeye hii nyumba ndo ya kwake, huyu aliochukua ndo yani huyo ndo kakopa. Na maana hilo ya kumdhamini kwenye nyumba hii bibi. Sasa yule mzee si tapeli. Alafu nashangaa sana, ni mtu mzima lakini so mzee, yani yule mtu wa makamu.
Sema kwani naweza nikampata.
Sasa hapa sasa hivi ndo hatujajua, maana tunasikia amesafiri ameenda Moshi, maana amekimbia.
Mjumbe, hebu niambie swala la huyu mama mnalifahamu hapa mtaani, yeye kama viongozi wa mtaa?
Tunalifahamu.
Na huyo bwana anayeshutumiwa kwamba yeye ndio ambaye amepeleka hati huko.
Pia namfahamu, alishawahi kuja hadi hapa. Mara ya kwanza walishakuja watu wa benki wakaniita, nikafika hadi hapa nikawauliza, wakasema kwamba huyu bibi amekopa, ametumia hati ya huyu bibi. Kwa hiyo nikawahoji, wakasema kwamba tunatakiwa tuuze hii nyumba. Nikawauliza vielelezo mnavyo? Wakasema vielelezo tunavyo. Kwa hiyo wakasema watakuja siku nyingine. Walivyokuja tena, nikaja tena. Kwa hiyo wakapiga mnada, hakuna mtu ambaye nyumba alichukua. Tena majuzi tena wakawa wamekuja tena. Wakapiga mnada, yani wakaja wakapiga mnada wenyewe kwa wenyewe.
Nikamuuliza bibi, kwani nimekueje? Akaniambia hilo namfahamu kwa sababu mara nyingi sana mikataba ya wapangaji huwaga analeta pale, mimi namgongea muhuri.
Ya huyu bibi anashughulikia yeye.
Alikuwa anashughulikia yeye. Anakujaga hapa anagonga muhuri. Sasa mimi nikaja nikamuuliza bibi, bibi, kwa hiyo mpaka anachukua mikataba ya wapangaji inakuwaje? Akasema kwamba ni mwanangu. Sasa mimi tena sikufuatilia, lakini baadaye nikaona mwenendo wake sio mzuri, afu nikajaribu kumwambia kwamba yule ni bibi, huwezi kumdhulumu hivyo. Kwa nini kila kitu unafuatilia? Akasema bibi mwenyewe ndo ameniambia nifuatilie kwa sababu ana familia. Nikamwambia mbona mimi kama namjua bibi kama alishai kuzaa? Kwa sababu bibi mimi toka nimekuwa nimemuona. Kwa sababu sana sana alikuwa sana sana mume wangu ndo anamuita sana katika masuala hapa. Kwa hiyo mume wangu alivyokuwa hayupo, kwa hiyo mara nyingi sana mimi ndo tatizo lote likitokea hapa, huwaga ndo ananitaga. Kama wapangaji wanasumbua, huwaga ananitaga, tunamalizana naye. Sasa naona mambo yanazidi kuwa mengi mengi. Sasa nasikia tena hati sijui tena hivi. Nikasema sawa, akasema tutaita waandishi wa habari, nikasema hamna shida, mimi nitakuwepo. Mimi
Mjumbe unaitwa nani?
naitwa Blasia Mwami.
Eneo lako linaitwaje?
Ili Kilimahewa.
Kwa ni mjumbe wa Kilimahewa.
Mimi ni katibu wa mjumbe namba 7.
Sasa huyo bwana ambaye ndio amechukua hati ya ubibi, ushaiti kuzungumza naye tena?
Kwa toka hii kuuzauza nyumba sijawahi kuzungumza naye. Ila namuona, ila huku bondeni afiki, lakini huwa mara nyingi tu nakutana naye.
Ni mwenyeji huku kukaa?
Ni mwenyeji, ni mtu ni wa miaka mingi akaa kule maeneo ya soko jipi. Na nyumba yake yeye mwenyewe anayo kwake.
Labda lingine la kuongezea, serikali kama serikali imwangalie huyu bibi mpaka sasa hivi. Maana binadamu bwana mpaka sasa hivi wanaweza wakaja usiku hapo kaja kumchoka bibi chatu akaenda kukibeba na kukitupa.
Wakambeba.
Naona?
Kweli.
Na hana ulinzi. Kwa hiyo serikali iliangalie hili jambo sana, limwangalie sana huyu bibi.
Hana ulinzi. Makonye magumu samba kupiga teke umezama ndani.
Huyu.
Na kwanza sasa hivi serikali ya sasa hivi kiboko yote hii ngoma iloingia. Serikali ya sasa hivi hazulumiwi mtu.
Maoni yako.
Mimi maoni yangu ningependa akikamatwa asionekane tena, maana hafai kukaa na jamii. Hastahili kabisa. Kwa sababu huyu bibi mimi nafumbua macho pia mpaka sasa hivi nina miaka 50. Tulikuwa tuko vigoli tunakuja kuiba ndimu kwa huyu bibi. Alikuwa na ndimu na mapera. Sasa sisi kazi yetu tunakuja kuiba mapera na ndimu, bibi anatukimbiza. Kwa hiyo bibi mimi namfahamu toka nafumbua macho mpaka sasa hivi nina miaka 50. Leo hii anakuja kumtapeli. Sio kweli.
Watu wa benki walifika hapa wakapiga mnada, walisimama pale nje. Inasemekana kwamba bibi amekopa hiyo hela, lakini tulivyo, mimi kama mpangaji nikamuuliza bibi, kweli umekula hiyo hela? Akaniambia kuna mtu mtoto wa Kichaga anaitwa Hairo ndo aliyekula hiyo hela. Amekuja hapa kamrubuni, kachukua hati yake inavyosemekana, akachukua hiyo hela, bibi hakupata hata shilingi 10. Kwa hiyo sisi bado hapa, sisi kama wapangaji tunawaza, unaweza kwa sababu wengine mikataba inakaribia kuisha, kwa hiyo mtu anawaza tu bora aondoke, kwa sababu kama nyumba ishaanza kupigwa mnada, ni bora tu aondoke. Ndo hayo tu.
Na bibi siku zote anaisha pancha. Ulikuwa unasema lakini
Lakini kingine kwenye hii swala la upelelezi, mimi nilikuwa naomba wamsaidie huyu bibi kwa sababu umri aliofikia hapo, juzi kati hapa alikuwa anaumwa sana, na tukimpeleka hospitali mpaka anakataa. Anasema tu naombeni mniache tu, bora nife, kwa sababu mali yangu nimetafuta kwa nguvu zangu, alafu mtu anakuja kunidhulumu, ni bora tu nife. Kwa ndo hivyo.
Mimi ni jirani yake mpaka nimezaliwa hapo, baba amefariki na mimi nilikuwa kwenye huu mji. Kwa uthibitisho huyu bibi ni kweli hapa ni pake. Ubinadamu wake ndio umefika kumponza kutokea haya yote. Kwa hiyo tunachoomba sisi kama sisi majirani, kusema ule ukweli wa Mungu, huyu bibi ni haki yake. Kama serikali ipo na inasikia hili, sio swala la kuchekesha na wala sio swala la kuifuata hii mic kuzungumzia kama hii ni furaha. Tunazungumzia ni masikitiko na ni mfano kwa watu wenye mabibi, na bibi ajifunze kosa lake na bibi wengine nao wajifunze Tanzania hii. Umeelewa vizuri eh? Kumchukua mtu ambaye si damu yako, ukaacha damu yako kwa ukaribu wa fulani, pengine ujirani fulani uko hivi na hivi, pengine uchoyo au si mtoto alikufanyia hivi, ili nayo iliwe fundisho. Na huyu bibi tunachoomba kwamba huyu bibi arudishiwe haki yake. Kwa kilio chetu huyu bibi arudishiwe hati yake. Kubakia serikali ihangaike, kama watamfunga, kama ni kuteza mali zake wachukue mali zake na nyumba yake bidhaa. Na ambayo ukienda huwezi kukuta bati hizi. Ni bati za kisasa.
Na ana nyumba zake hilo.
Ana nyumba zake na ana viwanja vyake, unaona bwana. Na yeye ana kila mali anazo. Kwa hiyo kama vipi, ina maana wafanye vice versa, wachukue hati yake waipeleke huko benki wapambane naye. Hii hati ya huyu bibi irudi hapa.
Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya kwamba anaangalia kwamba anapoona hapa hakuna mtu ndio yeye anafika. Alafu alishatengeneza wigo kwamba kila anake atakayemuona bibi yani basi yeye ina maana kwamba bibi mwenyewe kwanza anakuwa mkali. Sijajua kwa sababu anakuwa mkali. Yani kwa bibi anakuwa mkali hata ukimueleza, bwana bibi, mbona naona kama kikundi kikundi unavyoongea. Tatizo nini? Anasema wewe ni kila kitu unataka kujua utajua nini. Kwa hiyo yule mtu alimtengenezea kama wigo ya kugombanisha na ndugu. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu ambao wanaweza kumsaidia babu bibi, kwa hiyo naomba tumsaidie kwa hali ilipofikia, kwa sababu saizi akili zinaingia na zinatoka. Alafu unavyomuona hata mwingine huwa anasusa, anasema mimi sitaki kula, ni bora nife, kwa sababu kutokana na hii hali ilipo. Nimetafuta mali yangu mwenyewe kwa uchungu, lakini leo mtu tu, yani mtu mmoja tu anakuja kuichukua kama vile anaazima kibiriti vile. Kwa hiyo inatia uchungu kwa kweli.
Nalia, nililia nyumba yangu inanyang'anywa na Wachaga.
Alilia nyumba yako bibi.
Nalilia nyumba yangu. Magufuli mniangalie macho mawili, nyumba yangu naililia.
Na waziri wa ardhi.
Lukuvi.
Hapo ni Kawe ambapo tukio hili limetokea la huyo bibi ambaye bibi malalamiko yake makubwa ni kwamba kuna mtu ambaye mwenyewe alikuwa akimwamini miaka ya nyuma, alikuwa akimwamini sana, akawa anampa vitu vyake vya mambo ya sijui ardhi, mambo ya kulipa maji, mambo sijui ya kulipia nini, alikuwa akimtuma yeye. Sasa inavyosemekana, kumbe yule mtu alichukua hati ya nyumba ya bibi akimwambia kwamba hiyo hati anataka aitumie kwa ajili ya kwenda kulipia mambo ya makazi. Kumbe inavyosemekana yule bwana ile hati alienda kukopea mkopo benki karibu shilingi milioni 75. Sasa bibi akafatwa baadaye, baada ya muda kwamba deni halijalipwa, bibi akafatwa na watu wa benki kuambia kwamba bibi, nyumba yako inatakiwa ilipwe mnada kwa sababu hujalipa deni la milioni 75. Kwa hiyo bibi akashangazwa na jambo hilo la kwamba anadaiwa shilingi milioni 75. Bibi anasema hilo deni halijui wala hajawahi kukopa benki. Kwa mujibu wa bibi anasema yeye hajawahi kukopa benki hata siku moja. Hati yake aliichukua huyo mtu ambaye alikuwa akimwamini kwa ajili ya kwenda kumsaidia mambo ya majumba, sijui kuweka jiwe la kwenye nyumba, sijui kufanyaje. Na kwa mujibu wa wajukuu kama walivyowasikia kwamba huyo mtu ilibidi awagombanishe bibi na wajukuu zake wasiwe karibu, wasijue kitu gani ambacho kinaendelea, kwa mujibu wa wajukuu. Kwa hiyo sasa ndo mpaka sasa nyumba ya bibi inataka kupigwa mnada. Watu wa benki wamekuja wanahitaji pesa yao. Pesa bibi hana, bibi hajui hiyo pesa ilienda wapi. Na inavyosemekana huyo bwana anakuja kuchukua hati ya bibi, kuna mtu mwingine alikuwa naye ambaye ndo amechukua mkopo, yeye akiwa msimamizi. Kwa hiyo yani mambo hayajaeleweka. Kiukweli bibi anahitaji msaada, kwa sababu bibi kama anavyosema anaomba asaidiwe, yeye hajakopa huo mkopo benki. Alikuwa anaomba apate msaada wa viongozi wa serikali waweze kumsaidia apate haki yake, kwa sababu anaona kabisa kwamba nyumba yake inaenda kuchukuliwa. Lakini mimi nilivyozungumza na huyo bwana ambaye ametajwa hapo na bibi kwamba yeye ndo alomkabidhi hati, akadai kwamba bibi ukweli anaujua, anataka tu kuzungusha zungusha mambo, lakini bibi ukweli anaujua. Huyo mtu ambaye ndo alienda mwenye jina sasa la kuchukua mkopo pale benki, ambaye ameweka dhamana yake ni nyumba ya bibi, bibi anamjua. Lakini kwa mujibu wa bibi, bibi anasema huyo mtu hamjui. Mwanamke ametajwa, anasema yeye hamjui. Kwa hiyo yani mtihani ndio uko hapo. Wakati yule baba anasema kwamba bibi huyo mwanamke anamjua na anajua ukweli, anazungusha zungusha tu mambo. Lakini bibi kama ulivyomsikia anasema yeye hajui chochote. Kwa hiyo yani hapo shughuli kwa hapo. Endelea kufuatilia chaneli yangu ya Geah Habibu, na kama bado huja subscribe basi subscribe ili usipitwe.